Swadakta kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Moja kati ya habari kubwa sana na nzito ambayo imeweza kuenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii inamuhusu Pastor Ezekiel Odero wa New Life, au sio bwana? Ikikumbuka kwamba Pastor Ezekiel Odero yupo maeneo ya Israel kule, yupo maeneo ya Jerusalem, au sio bwana? Sasa moja ya habari kubwa kabisa na nzito ni yeye kuhusiana na ule usemi wake jana wakati anazungumza na wafuasi wake kusema kwamba ameweza kukutana na Yesu Kristo, ameweza kumeet na Jesus Christ, au sio bwana? Sasa moja kwa moja mimi nataka nikupeleke kwenye tukio zima kabisa alivyokuwa anaelezea ni kwa jinsi gani ama ni kwa namna gani aliweza kukutana na Yesu Kristo, au sio bwana? Nataka mtu wa Mungu tujumuike hapa pamoja, twende nalo mwanzo mwisho, afu tuweze kujua nini ambacho kiliweza kutokea maeneo ya Jerusalem, courtesy of Pastor Ezekiel Odero, courtesy of World Evangelism TV. Asante, twende nalo.
Kitu kilinifanyikia nikiwa nasafiri nikitoka Dubai nikiingia Israel. Nililala na nikaanza kuonyeshwa maono, hata mke wangu anaisikia for the first time. Nikiwa namwambia mke wangu na timu yangu, imebaki kama 15 minutes tushuke ama tutue, ninawaambia ndio tunaingia Jerusalem, hawa ndio watoto ambao huwa wako hapa. As if nilikuwa nawajua, naambia watoto ndio hawa, tunaingia saa Jerusalem, ndio hawa tunaanza kuwaona. Ghafla nikaamshwa na hostess wakiwa wanasema tuamke kwa sababu we are amuka, nikahisi tofauti sana, vitu vikawa vinabadilika, things began to change immediately in my life. I felt differently tangu hiyo jana usiku mpaka leo. I just felt completely different. I felt a unique spiritual transformation in my life. Nikaanza kuhisi okay, ninaingia Jerusalem. Na nilipoingia everything changed for me. Kila kitu kilibadilika kwangu, jinsi ambavyo ninavyoona vitu na jinsi ambavyo ninavyochukulia vitu. Nililala na nikaamuka, tukaamuka mapema, tukafungua sababu tulikuwa tuna fast. Na kila kitu nilichokuwa nafundishwa kilikuwa kinaniingia kama fresh. Then kabla sijaanza kuhubiri nitakwambia kitu. Nilipokuwa naomba usiku nikiwa na Pastor Sarah, nikisema katika jina la Yesu Kristo, nikashtuka kabla sijasema jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jesus became so real to me as if he was there. Ilikuwa ni kama ako hapo. Hii kitu sio ya kitambo. Jesus is here. Hapa ndio mahali alizaliwa. In the name of Jesus. So real in person. Nikahisi ni kama ni kweli na sio ndoto na sio kitu kingine, sio yule Yesu niliyekuwa namuita kutoka mbinguni ashuke. Nilikuwa nahisi yuko hapa, in the name of Jesus Christ, yuko hapa in person, na hilo jambo halijawahi nitoka.